Kuna watu wana tabia za ajabu sana, na ukitaka kuona huyu kaferi, basi kamsikiliza, na kama wewe una tabia ya namna hii, basi achana nayo mara moja. Kijana mzima, mtu mzima, wakati fulani ukicha asubuhi, yeye kwenye kahawa, kwenye karata, mara kwenye drafti. Kazi zake ni kuwasema wale wale waliofanikiwa. Akina mama nao asubuhi hataki kwenda hata kuosha vyombo nyumbani, akiamka saruni, mara ameenda kwa shoga yake, ana stori nyingine kusema oh, kamuone mke wa fulani, nyumba yao, vile vitu sio ametoa wapi, wao siku hizi wanaiba, sijui anafanya nini, anavaa sana, kwana wewe usivae sana. Sasa na hao wanaume nao wana tabia hizo hizo za wanawake. Kijana kasomeshwa, babaka amehangaika sana kutafuta pesa ili amsaidie. Sasa leo yuko nyumbani, wengine wanakwenda kwenye vibarua, yeye anabaki amekaa, anasema oh, mimi niko hapa nyumbani nasubiria kula. Kazi yake ni kwenda kwenye vijiwe vya kahawa. Akifika pale anaanza hadithi fulani, yule amepata fulani, yule ana hiki, fulani anafanya hiki, ana maisha haya. Kwani na wewe usifanye uwe kama wao? Na wewe jitahidi angalau uwe kama wao. Sasa ukitaka kuona hao watu wamefeli, hebu kawasikilize. Hawana hadithi nyingine tofauti na kuwasema watu na kusema vitu vya watu na kusema mafanikio ya watu, lakini wao kutafuta ili wafanikiwe hawawezi kufikiria. Hawa akili zao zimefeli. Na hao tunao manyumbani, tunao makazini, kokote tunakokwenda, hata kwenye nyumba za ibada tunao. Akitoka nje, Mungu kamwacha ndani ya kanisa, kamwacha msikitini, anaanza stori za watu.